Bwana, kwa sababu taarifa za ndani zinasema hata kile kikosi alivyokiteua mwalimu chake cha mwisho aliondoa Wakongo wengi. Huyu muundo huyu bana Watanzania watutuelewa bwana.
Du.
Hii aliwachinja Wakongo wengi na majina.
Unajua maana yake kwa mantikio tusingekuwa na goli si AFCON.
Hii kwa sababu huyu Msuva
Maana sasa mfungaji wa goli si alimkata pia. Unajua
Alafu baadaye anaambia bwana wewe mbona nilikuwa namtania tu huyu, nilikuwa wewe unamtania. Maana alikuja Msuva unajua alivyoingia kambini akamwambia wewe hutakiwi kuingia kambini wewe.
Da.
Hii.
Baadaye
Msuva ikabidi aende kuwasiliana na mamlaka bwana, mimi nimeambiwa nisiripoti kambini. Sielewi. Wale mamlaka wanamuuliza bwana vipi? Ah, huyu nilikuwa namfanyia utani tu. Unaweza kumfanyia mchezaji utani umwambie hatakiwi kuingia kambini?
ebani, ili jambo ni zito.
Hii.
Nikisema zito maana yake mjadala umekuwa mpana sana. Na ukiangalia wachangiaji wengi hawajaridhishwa na kile ambacho tumekifanya AFCON. Sio?
Of course, na unajua mechi ambayo imewasikitisha sana watu, imewaumiza sana moyoni ni ile ya Zambia ambayo ilikuwa tayari Zambia kashaelekea kibla.
Ni ya Zambia. Haya maneno yote Maulidi yanakuja kwa sababu ya watu kuwa na mapenzi na timu yao ya taifa. Watanzania ni wazuri sana kusema nani anajali kuhusu timu ya taifa. Lakini subiri timu ya taifa ifanye vibaya, alafu usikie reaction yao, ndio utagundua kama hiyo timu yao iko mioyoni mwao kwa kiasi gani.
Wanaipenda.
Unanielewa vizuri? Isipokuwa bado haijawapa sababu ya wao kutoka hadharani na kujinasibu juu ya timu yao ya taifa. Unanifahamu vizuri? Kipindi cha Marcio Maximo hakuna kikubwa tulichokuwa nakifanya au tulichokifanya zaidi ya kwenda CHAN. Lakini mapenzi na timu ya taifa yalikuwa makubwa mno.
Ndio.
Mno. Hamasa na mapenzi kwa timu ya taifa yalirudi. Hapa katikati yamepotea. Na mamlaka zinatumia nguvu kubwa sana kurudisha mahusiano baina ya Tanzania na timu yao ya taifa. Sasa kuna ugumu kwenye kulirejesha hilo kama kuna baadhi ya vitu havikai sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kuwa vya msingi kabisa kwenye kutengeneza uti wa mgongo mpya wa timu ya taifa ni uwazi. Bila uwazi hamna kitu. Nikisema uwazi maana yake ni nini? Uwazi ni pamoja na kuwekana sawa kwenye mipango na malengo ya taifa letu kisoka kwa timu ya taifa. Sawa. Leo hapa yatazungumzwa mengi kuhusiana na namna kocha alivyokuwa anavuruga na nini na nini na nini, lakini mshtakiwa wa kwanza ni aliyemteua Adel kujipa kazi Tanzania.
Kwamba tulipaswa tumjue Adel ni mtu wa namna gani.
Yaani hilo ndo kosa la kwanza.
Tungezungumza kwanza na Kenya tukawauliza bwana wenzetu bwana huko, hebu mtuelezee huyu mtu wa namna gani?
wa namna gani?
Yaani wakati tunakuja kumzungumzia kocha na vitu alivyovifanya, hatuwezi kuacha waliomteua. Sawa? Yaani waliomteua hatuwezi kuacha. Ilikuwa vipi wakatuteulia mtu wa namna hii? Waliona nini? Wako serious kiasi gani kwenye swala la teuzi ya kocha?
Labda waliivuta CV yake ile na nini, labda waliivuta CV yake wakaiona CV, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinamvutia mtu kwa mwalimu ni kuiangalia CV yake.
Mimi naamini wapo makocha wenye CV nzuri zaidi ya Adel, pengine na ambao wangeweza kupatikana. Lakini hata CV inapokuvutia lazima uanze kumjua yule kocha in person. Alafu uzuri Adel amefanya kazi kwenye timu za karibu, mataifa ya karibu tu na sisi ambao tuna ushirikiano nayo mzuri tu. Kenya sikafanya kazi hapo.
Ndio.
Sisi tumeshindwa kufuatilia kujua background yake.